Waswahili husema bahati ya maisha ni uzima, pasi na uzima hata raha ya ulimwengu hutoipata. Kauli hii iliambatana na tukio kubwa mkoani Ruvuma mjini Songea na vitongoji vyake, huku kukichagizwa na furaha kubwa ya msimu wa saba wa Majimaji Serebuka kwa mwaka huu wa 2020-2021. Fursa kemkem zinaipa nguvu tamasha hili, huku likiwa ndilo tamasha kubwa kwa sasa nchini Tanzania lenye kuchukua muda wa siku 8 mpaka kufikia kilele cha sherehe hizo. Michezo mbalimbali ikiwemo soka pamoja na mbio za baiskeli ilimpa nguvu mmoja wa wahamasishaji wa tamasha hilo kutokea jijini Arusha, mkurugenzi wa Upendo Friends Sport Academy na Upendo Friends School, Madam Isabella Mwampamba, na tarehe 16 mapema alifika mjini Songea mkoani Ruvuma. Takribani baiskeli 6 pamoja na timu ya vijana wa under 17 na uongozi kiujumla, wote walijongea katika mji huo na kuanza shughuli mbalimbali za kuhamasisha tamasha hilo, ila pia kutangaza zaidi utalii katika maeneo mbalimbali ya mji wa Songea. Mapema timu ya wachezaji waliweza kupata fursa kutembelea seminari kuu ya Peramiho, huku wakivutiwa na kanisa la Katoliki la kwanza mkoani Ruvuma.
Ehe. Na hii historia ya kanisa miaka 100 tumekwisha fanya jubilei 100 la kanisa hili.
Miaka 100.
Usione ilivyokuwa linapendeza kusema labda nini, hapana, ni la zamani mno mno.
La miaka 100 iliyopita.
Limekwisha fika tena. Juzi juzi tumefanya tena jubilei ya miaka 150.
Katika seminari hii kubwa kwa kanda ya kusini, walifanikiwa kufika katika shule ya sekondari Peramiho Girls na kuzungumza na uongozi kiujumla.
Isabella, mhamasishaji wa utalii wa ndani. Bado niko mkoani Ruvuma katika wilaya ya Peramiho na hapa niko Peramiho Girls. Niko hapa kuhamasisha utalii wa ndani, lakini pia niko hapa kuambia Watanzania tunayo shule nzuri sana inayoitwa Peramiho Girls ambayo inahudumia watoto wa kike kuanzia form 1 mpaka form 6. Tumepata maelezo mengi sana kutoka kwa sister. Ufaulu wa watoto wa form 4 na form 6 ni mzuri sana. So mimi kama mhamasishaji wa utalii wa ndani, kazi yangu kubwa ni kukuonesha vivutio vya utalii, lakini na pia kazi mbalimbali za Watanzania wanazozifanya. So namkaribisha kila Mtanzania mwenye mtoto wa kike aweze kumleta katika shule ya wasichana ya Peramiho. Tumepata maelezo, viongozi mbalimbali wa kiserikali wameweza kusoma shule hii na wameweza kuwa ni viongozi mahiri sana katika nchi yetu ya Tanzania.
Michezo nao sambamba na vipaji, na ndiyo kusudi la ujio wao. Basi bingwa kata Peramiho timu ya Mapinduzi walipata kucheza na vijana hao, halikadhalika na shule ya jeshi ya Lohiko nao walipata kuonyeshana uwezo vile vile. Ama hakika walizidi kuwa watalii timu ya Upendo Friends Sport Academy, na kudhihirisha hilo walilala katika hema zilizopo katika bustani ya wanyamapori ya Ruila Zoo chini ya usimamizi wa TAWA, na hapa walipata kupumzika usiku mmoja na Mheshimiwa Waziri wa Utalii Mheshimiwa Damas Ndumbaro, na kama itoshi basi walifanya utalii katika pori la bustani ya hifadhi ya wanyamapori Ruila.
Jana tumezindua rasmi utalii wa baiskeli, lakini pia tumezindua swala zima la camping katika bustani hii ya wanyama ya hapa TAWA Ruila mjini Songea. Ni bustani ya kipekee sana ambayo iko takriban kilomita 6 toka katikati ya mji na bado imezungukwa na makazi, lakini mazingira hapa ni kama vile uko polini, ni kama vile uko Serengeti, ni kama vile uko Ngorongoro, wakati ni sehemu karibu sana na mji. Ni eneo pekee kwa Tanzania. Kwa hiyo watu wote wakifika msimu huo waje wajionee utalii wa uyoga ambao unafanyika hapa Ruila Animal Garden ambao ipo ndani ya manispaa ya Songea. Asante sana.
Katika haya yote kikundi cha Upendo na Faraja wakiwa wamedhaminiwa baiskeli na Madamu Isabella Mwampamba kuelekea katika mashindano ya Majimaji Serebuka pamoja na vijana wa Upendo Friends Sport Academy Walitoa shukrani za dhati kutoka kwa Isabela Mwampamba ambaye ndiye mfadhili wao.
Asante sana Da Isabela. Mimi kama kiongozi wa kundi hili zima la Upendo na Faraja toka Peramiho, kwa kweli sina mengi sana ya kusema zaidi ya kwanza kabisa kumwambia Mungu asante. Tulianza mazoezi kwetu ikiwa kama ndoto au kama ghafla fulani tarehe 16 ya mwezi huu wa 7, baada ya Da Isabela kutupigia simu akiwa Arusha kutuelekeza na mwisho wa siku kutuahidi kutupa dhamana ya hizi baskeli. Kwa kweli ninasema asante sana Da Isabela, pale ulipotoa Mungu akakuzidishie.
Kwa leo tumeenjoy sana kwa pamoja. Tunamshukuru mama yetu na uongozi mzima, umetukaribisha vyema. Mungu akubariki, Mungu akuongoze.
Asante sana, na mimi nashukuru sana wajukuu wangu kufika kuona Kiperamio. Na washukuru sana Peramiho. Mkisikia Peramiho ndio hapa, karibu sana.
Asante sana.
Kamwene wangu.